Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana ya dunia kwa ujumla. Ungana nasi sambamba kila mara, kila wakati, popote unapokuwa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV na kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia ili uweze kupata taarifa na video zote punde tu tunapozipandisha hewani. Lakini pia katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la Hatua TV Instagram, lakini pia Facebook pia ni jina hilo hilo Hatua TV. Miongoni mwa vitu ambavyo wanasema ni vigumu kuvishauri hata uweje, wanasema ni mapenzi ni kimojawapo. Kwamba ni kitu ambacho hutakiwi kuingilia sana sana sana, ila ni wazi kabisa kwamba kuna watu huwa wanateseka na mapenzi hata mara baada ya kuachana na wapendwa wao. Hivi ushawahi kuachana na mtu lakini ukamfikiria kila mara, kila wakati? Katika siku ya kuzaliwa mwanadada Rushaynah, rembo mmoja matata kabisa, aliyekuwa mke wa Bugatti, Haji Sunday Manara. Manara alimwandikia ujumbe mrefu kabisa na ambao ulikuwa na vijembe ndani yake na stuff kama hizo. Sasa kulikuwa na ukimya, lakini sasa Rushaynah amekuja kumjibu in direct way. Sasa ili unielewe vyema kabisa, ngoja nikusomee ujumbe ambao Haji Sunday Manara alimwandikia aliyekuwa mke wake, alafu utakuja kuelewa, je, ni birthday wishes kabisa kutoka moyoni au mtu tayari alikuwa na kejeli yake. Alisema hivi na nukuu, aliweka kwanza picha ya Rushaynah afa akaandika thank you. Ni kipindi ambacho wachezaji wengi sana walikuwa wanaondoka katika club zao, wanamaliza mikataba yao na wengine kuachana na kazi katika baadhi ya clubs. Sasa neno ambalo limekuwa maarufu ni thank you, thank you, thank you. Na yeye akamweka Rushaynah afa akaandika thank you. Caption ikasomeka hivi: mwendo wa thank you unaendelea. Asante ndoa yetu, japo ya muda mfupi, na kuombea maisha marefu huko ulipo na furaha tele. Kwetu ndoa zimeumbwa kuwepo na kutokuwepo, na hii ni thank you njema kwako. Maana anaandika ile thank you ya Kiswahili kabisa. Anasema katika ndoa kuna vipindi vya furaha na vya huzuni pamoja na vile vipindi vibaya. Tusameheane katika vipindi vibaya na kila mmoja achukulie ni mitihani tu ya upuuzi wa kiulimwengu. Na kwa sababu uliwahi kuwa na mahusiano na mimi, tegemea always kukuhifadhi hadharani no matter what. Nimeumbwa hivyo kuwasitiri ex zangu. Salimia nyumbani kwenu na marafiki zako, waambie Buga kanitrendisha leo. Umeona, narudia hapa. Salimia nyumbani kwenu na marafiki zako, waambie Buga kanitrendisha leo. Kila la heri katika changamoto zako mpya za mahusiano. Mungu akujalie. Bugatti hana baya kama wasemavyo wananchi. Thank you dear ex Rushaynah. Akawa amemtag kabisa na akaweka not in your brain, thank you zinaendelea kesho. Akamaliza hivyo. Lakini baada ya ujumbe wake huo kukawa na jumbe tofauti tofauti za baadhi ya watu wakimtuhumu kwamba bado hajaachilia, bado anampenda Rushaynah. Na mwingine kwa mfano Mkalioni akasema nina uhakika bado unampenda sana sana sana. Sudi Brown akacheka. Mwingine akasema kama unaamini Manara bado anampenda huyu binti Rushaynah, gonga likes hapa. Mwingine akasema semaji una pepo yako mbinguni. Akasema uhuru umezidi, hivi matumizi ya thank you alikuwa anafaa kutumika hapo kweli? Mwingine akasema yes. Rushaynah mwenyewe akaja akamjibu hapa akamwambia changamoto which what where, ni kitu ambacho alikijibu pale. Lakini pia akasema he, mwingine akasema ila Haji msanii sana, kama ulishawahi kusema hakuwahi kufanya kazi, kama alishawahi kusema hakuwahi kufanya kazi Simba, basi na huyu unaweza ukasema hakuwahi kuwa mkeo. Ni moja kati ya comments ambazo zilipita. Sasa Rushaynah leo katika kuwashukuru watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine walimtakia kila lenye heri katika maisha yake na katika siku yake njema kabisa ya kuzaliwa, aliandika kabisa, jamani, asanteni sana for all birthday wishes. Moja kati ya ujumbe ambao ni mzuri, afu uko positive na wa kujenga kabisa, kwa maana ya kwamba anashukuru wale wote waliomjalia heri na waliomuombea katika kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Kwake imekuwa ni moja kati ya vitu bora na pendwa kabisa. Sasa kuna mmoja mdada akasemaje? Nasemaje? Nasemaje? Wewe ndo roho ya Bugatti.
Na wewe ndo mwanamke pekee ambaye Bugatti ameshindwa kumove on. Rushaynah akaja akamjibu, nipewe maua yangu tafadhali kwa hili. Kwa ni wazi kabisa na anathibitisha kwamba Haji Manara hawezi kuendelea na maisha yake bila kuwa na yeye. Haji Manara hawezi kabisa kumsahau Rushaynah hata iweje, kwa sababu hata kwenye posti ya Haji alikuja kucomment Rushaynah, alimwambia anamtakia changamoto mpya katika mahusiano yake, akamwambia changamoto which, changamoto who, changamoto where, kwa maana ya kwamba unazungumzia changamoto gani ambazo unanitakia mimi katika mahusiano yangu. It means unamuombea mtu awe katika mahusiano mabaya. Sasa ni wazi kwamba yeye mwenyewe yuko imara na anasema hafurukuti kwake na bado anaendelea kumwazia. Kiubinadamu nampongeza Haji kwa sababu hajataka kutengeneza ugomvi, hajataka kutengeneza uadui, hajataka kujiingiza kwenye matatizo ambayo si ya msingi na wala hayana ulazima kabisa ya kutengeneza mitafaruku na shida mbalimbali kati yake yeye na aliyekuwa mke wake, na ndio maana akamtakia kila lenye heri. Lakini amechanganya mle ndani na vijembe kwamba akawaambie ndugu zake na marafiki zake kwamba Haji kamtrendisha mtandaoni. Yes, ye Bugatti ni brand kubwa, neno lolote ambalo atalizungumza ni rahisi kuenea na kutrend Tanzania nzima, lakini ni sahihi katika hilo? Rushaynah naye hana dogo, akaja kumjibu wazi kabisa kwamba hatarajii changamoto yoyote na hana changamoto. Kiukweli ni kwamba salamu zimfikie popote alipo, ni kwamba yeye yuko imara na yuko salama. Nadhani ukipita kwenye baadhi ya posti za Rushaynah utakuja kunielewa zaidi kwamba kati ya hawa wawili anayeteseka zaidi ni Mwamba Bugatti, na bahati mbaya zaidi ndoa zake zimeandamwa kupita kawaida. Hata mke wake mkubwa ambaye bado yupo naye inasemekana hana furaha, hana amani na ndoa yake si ya furaha. Lakini kwa kuwa tayari ni watu ambao wana majina na ni washakuwa mastaa, ni vigumu sana kuzuia maneno ya namna hiyo, lazima tu yaje. Swali langu kwako ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, wewe uliye sehemu ya hiki tunachokifanya, unadhani Haji Manara ameshindwa kabisa kumwacha na kumsahau Rushaynah? Swali la kawaida. Na kama unahisi anashindwa, je, ni nani aliyemkosea mwenzie? Kama kweli makosa yalikuwa kwa Rushaynah, unadhani angekuwa na nguvu ya kufanya haya yote kama kweli alidhalilishwa? Nilichokipenda tu kwa Rushaynah ni kwamba licha ya kuwa na vijembe vya hapa na pale, lakini hajawahi kutoka hadharani kufanya interview au kumzungumzia aliyekuwa mume wake mpaka sasa hivi. Ila Manara amefanya interviews kidogo za hapa na pale, ingawa sometimes anagoma kuzungumzia maneno yake, nani ndoa yake, lakini muda mwingi alijitokeza Insta story, alijitokeza live Instagram, lakini pia hata kwenye posti zake alionyesha dhahiri kabisa ni mtu ambaye anaumia, anamchukia na ana hasira na Rushaynah kwa wakati huo. Una kipi cha kuambia hawa wawili? Acha comment hapo chini. Hii ni Hatua TV with you everywhere.